Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kidron, palipokuwapo bustani. Akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu aliyekijua yote atakayopata, akatokea akawaambia.
Mwamtafuta nani?
Wao wakamjibu, Ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia.
Ndiye mimi.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
Mwamtafuta nani?
wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu,
Nimekwisha sema kwamba ni mimi. Basi kama mwanitafuta mimi, waacheni hao waende zao.
ili litimize lile neno alilolisema, wale ulionipa sikupoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga wako alani. Kikombe alichonipa Baba sitakinywa.
basi wale askari na yule jemadari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu, wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkwewe Kayafa,
Nimefundisha siku zote katika sinagogi na hekaluni, ambamo Mayahudi wote hukusanyika, wala sikusema neno lolote kwa siri. Mbona waniuliza? Waulize hao waliosikia nilichowaambia. Tazama, wao wanajua niliyosema mimi.
Basi waliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, "Wajibu hivi kuandikwa?" Yesu akajibu.
Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vizuri, kwa nini wanipiga?
Basi Anasi amepeleka aliye amefungwa kwa Kayafa, kuhani mkuu. Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia,
Semea hivyo, au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu?
Pilato akajibu, Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu,
Ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, bila shaka watumishi wangu wangalipigana nisitolewe kwa Mayahudi. Lakini sasa ufalme wangu sio wa hapa.
Basi Pilato akamwambia, Wewe mfalme basi. Yesu akajibu,
Wewe umesema ya kwamba mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli. Kila aliye wa kweli huisikia sauti yangu.
Pilato akamwambia, Kweli ni nini? Naye akiisha kusema neno hilo akawatokea Wayahudi tena akawaambia, Mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kwenu kuna
Kwa sababu hiyo, aliyenitoa kwako anayo dhambi kubwa zaidi.
Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga kelele wakasema, ukifungua huyu, wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake,
Bi mkubwa, huyu ndiye mwana wako.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi,
Huyu ndiye mama yako.
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Baada ya hayo Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema,
Nina kiu.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema,
Yametimia.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma. Hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri.